Hey guys, mambo. Leo tunatengeneza keki ya embe. Kama mnavyoona hapo nimeweka icing sugar vikombe viwili na kikombe kimoja cha siagi. Unaweza ukatumia sukari ya kawaida ama unaweza ukasaga sukari yako pia. Utachanganya vizuri ile siagi pamoja na hii sukari ambayo ni icing sugar ambayo nimeweka. Baada ya hapo nitachukua sasa mixer hiyo ya mkono, then nitachanganya vizuri ile siagi pamoja na sukari. Baada ya hapo kinachofuata tutaanza kuweka mayai. Nimetumia mayai matatu, nitakuwa naweka moja huku naendelea kuchanganya, yani la kwanza nachanganya, la pili hivyo mpaka la tatu. Utaendelea hivyo hivyo kuchanganya sasa ule mchanganyiko wote na mayai vizuri kabisa. Utaona kama unaendelea kuwa mwepesi. Baada ya hapo kitu kinachofuata tutaweka maziwa. Na nimetumia robo kikombe cha maziwa, nimeweka tu robo kikombe. Ukishaweka maziwa utachanganya tena vizuri. Baada ya hapo nimeweka ladha na nimeweka vanila kama matone matatu ya vanila. Nikaendelea kuchanganya tena vizuri. Kinachofuata sasa tutaanza kuweka unga wa ngano. Nimeanza kwa hiko kikombe kimoja, nikawa nachekecha, nikakumbuka kwamba nilikuwa nimesahau baking powder. Kwa hiyo nikatumia kijiko kimoja cha chakula cha baking powder, nikachanganya na ule unga, nikaanza kuchekecha hivyo. Kikombe cha kwanza nikachanganya vizuri hivyo. Baada ya hapo nikaongezea tena. Hapo niweka kikombe kimoja tena na nusu. Nikachanganya tena vizuri mpaka pale mchanganyiko wako utakavyopata consistency kama hiyo hapo mnaona hapo kwenye screen. Wakati huu hakikisha umesha preheat oven lako, yani umeshaliwasha oven lako. Inaendelea kupata moto. Nimechukua embe ambalo limeiva nikakata vi cubes vidogo vidogo kama hivyo. Ni embe moja ili nikaeka nikachanganya. Baada hapo nikachukua hii mixer nikapiga. Nimepiga hivi ili nipate yani kama vipasuke pasuke kidogo, yani ile ladha iingiliane vizuri kwenye huu mchanganyiko, lakini sijachanganya sana. Kwa hiyo kama mtavyoona hapo nikiweka kwenye hii tin vitakuwa mnaona kabisa, mnaziona yale mapande pande ya maembe, sio kwamba yameorojeka, hapana, hayajapotea. Tin kama mnaona nimepaka vizuri siagi pamoja na unga, na nilizidisha unga kwenye hiyo tin. Sikupenda ilivyotoka. Baada ya hapo nikabake keki yangu, utaoka kwa muda dakika 30 mpaka 40, moto wa 180. Baada ya hapo kama mnavyoona keki imetoka iko vizuri. Nisiwadanganye, ilikuwa ni tamu sana. Lakini kama mnavyoona hapo nilizidisha unga kwenye tin, sikupenda. Kinachofuata nikaweka hii glaze yangu ya embe ambayo nilitengeneza, na siku nyingine nitaonyesheni namna nilivyoitengeneza vizuri. Nilimwagia tu hapo nikakata ili niweze kuonyesheni ilivyokuwa kwa ndani. By the way, majirani zangu, ndugu zangu, kama umependa video hii mpaka hapa, please na kuomba ulike na comment hapo chini unapenda aina gani ya keki. Tutakutana tena siku nyingine. Bye.